Naomba kila mtu inua mikono yako juu ya kichwa chako. Shalabakadoza. Lizo yande vashata kalabazeya. Father, tonight I decrease
Baba, jioni ya leo nanyenyekea
that you may increase, O God.
ili wewe uongezeke, napotea ili wewe uonekane.
I disappear that you may appear. Thank you for sending me back to Tanzania.
Asante kwa kunileta tena Tanzania.
Thank you for sending me back to Dar es Salaam.
Asante kwa kunituma tena Dar es Salaam.
Father, take the glory.
Baba, chukua utukufu.
Move by your spirit and by your power.
Tembea kwa Roho wako na kwa nguvu zako.
Let your people know that you have sent me in Dar es Salaam.
Acha watu wako wajue kwamba umenituma wewe Dar es Salaam.
Razo Kadesh.
Ukasema
As I was flying from Nairobi to Tanzania today,
nilipokuwa naelekea hapa Tanzania kutoka Nairobi leo,
while we were crossing over Mount Kilimanjaro on the flight,
tulipokuwa tunavuka mlima Kilimanjaro nikiwa kwenye ndege,
the Spirit of God spoke to me.
Roho wa Bwana alinena na mimi, akasema na mimi
And he said to me, as he has raised me as a woman in ministry,
kama alivyoniinua kama mwanamke ndani ya huduma,
he said to me in Dar es Salaam, and he said to me, there are women that God is about to raise.
amenituma Dar es Salaam, akasema na mimi kuna wanawake ambao Mungu anataka kuwainua.
And the Lord said to me, there are women like Deborah that will serve God with power
Na Bwana alisema na mimi kuna wanawake kama Debora watakaomtumikia Mungu kwa uwezo,
and speak the word without fear.
nasema watasema neno bila uoga.
There are women like Esther that will intercede before the throne of grace
Kuna wanawake kama Esther watakaoomboleza katika kiti cha neema ili Mungu awainue.
that God will raise. There are women that God will raise like Hannah.
Kuna wanawake Mungu atawainua kama Hana,
Women that will dedicate their children to God.
wanawake watakaoweka wakfu watoto wao kwa Mungu.
There are women in Tanzania that God is about to raise.
Kuna wanawake hapa Tanzania ambao Mungu anakusudia kuwainua.
Women like the woman with the issue of blood.
Wanawake kama wale waliokuwa wanatokwa na damu,
The woman that touched Jesus.
wale wanawake waliogusa Yesu.
I see a woman here that is about to touch Jesus.
Kuna mwanamke hapa namuona ambaye anakaribia kumgusa Yesu.
I see God is raising women in Tanzania.
Naona Mungu anainua wanawake Tanzania,
Women like Mary, the mother of Jesus.
wanawake kama Maria mama wa Yesu,
The woman that said, let it be unto me according to your word.
wanawake waliosema na iwe kwangu kama lilivyo neno la Bwana.
I see God raising women in Tanzania.
Naona Mungu akiinua wanawake Tanzania,
Women like the Shunammite woman.
wanawake kama mwanamke Mshunami,
The woman that trusted God in adversity.
mwanamke aliyemwamini Mungu wakati wa taabu.
Lift your hands above your head.
Inua mikono yako juu ya kichwa chako.
I see God raise women in Tanzania.
Naona Mungu anainua wanawake hapa Tanzania, wanawake kama Yohana, wanawake kama Suzana,
Women like Joanna. Women like Suzanne. Women that use their wealth to support the ministry of Jesus.
wanawake waliotumia mali zao kuunga mkono huduma ya Yesu.
Father, I thank you for the 300 women
Baba, nakushukuru kwa ajili ya wanawake hao 300
that you told me you will raise in Tanzania
ambao umeniambia utawainua hapa Tanzania
to be world changers and world shakers.
kuwa watu watakaobadilisha ulimwengu na kuleta mabadiliko.
Some of them will be great women in ministry.
Wengine watakuwa wakubwa kwenye huduma,
Some of them will be great in the business world.
wengine watakuwa wakubwa kwenye maeneo ya biashara,
Some will be great in the corporate world.
wengine watakuwa wakubwa katika taasisi.
Lift your hands.
Inua mikono yako juu.
I see angels in this place.
Naona malaika mahali hapa,
There are angels in this place.
kuna malaika wako mahali hapa,
And the angels are carrying out a bowl of oil.
na wale malaika wamebeba bakuli la mafuta.
And I am asking the Lord, why are these angels carrying a bowl of oil?
Na sasa namuuliza Bwana, kwa nini malaika hao wamebeba bakuli ya mafuta?
And I hear the Lord say, that oil is an oil of promotion,
Na Bwana anamsikia anasema, mafuta hayo ni mafuta ya kupandishwa kwao, ni mafuta ya kuinuliwa kwao,
oil of elevation. And it's going to locate the women now.
na mafuta yatainua wanawake sasa.
Lift your hands above your head.
Inua mikono yako juu ya kichwa chako.
Father, as I count 1 to 7,
Baba, ninapohesabu 1 mpaka 7,
wherever those women are,
popote waliko Karibu kuwapa upendeleo.
Those women that you are about to lift,
Wanawake hao ambao uko karibu kuwainua,
those women that you are about to anoint,
wale wanawake ambao uko karibu kuwapaka mafuta,
the grace I carry, the grace I have carried around the world,
neema niliyoibeba, neema niliyoibeba ulimwenguni kote,
I release it upon those women.
naiachilia juu ya wanawake hao.
Fire!
Moto, moto!
Fire! I see the anointing coming on the women now.
Naona upako unakuja juu ya wanawake, unakuja, unakuja, unakuja.
It is coming now. It is coming now. It is coming now. Fire!
Moto, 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 moto!
Fire! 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 Take the fire! Take the fire!
Chukua moto, chukua moto, chukua moto.
Take the fire! Take the fire! Women, take the fire!
Wanawake, chukua moto, chukua moto, chukua moto.
Take the fire! Take the fire! Anointing of promotion.
Upako wa kupandishwa, upako wa maombi wa kuongereza.
Anointing of intercession. Receive it now.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa.
Receive it now. Receive it now. Receive it now. Fire!
Moto, moto, moto!
Fire! Fire! God is visiting the women.
Mungu anatembelea wanawake, Mungu anatembelea wanawake, Mungu anatembelea wanawake.
God is visiting the women. God is visiting the women. Fire!
Moto, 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 moto!
Fire! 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 There goes the power.
Hiyo nguvu inatembea, nguvu inatembea, nguvu inatembea.
There goes the power. There goes the power. The yokes are breaking.
Hizo zinavunja
The chains are breaking.
minyororo inakatika.
Fire!
Moto, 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 moto!
Fire! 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 There goes the power.
Nguvu inatembea, nguvu inatembea, nguvu inatembea.
There goes the power. There goes the power. Women, get ready.
Wanawake mkaeni tayari, kaeni tayari.
Get ready. As I count 1 to 7, wherever the women are, the power of God is touching you.
Na pesa 1 mpaka 7. Wanawake popote walipo, nguvu ya Mungu itawagusa.
1, fire, fire, 2,
Moja, moto, moto. Mbili, moto, moto.
fire, fire, 3, fire.
Tatu, moto.
God is visiting the women.
Mungu anatembelea wanawake.
I see the angels touching the women.
Na waona malaika wakigusa wanawake.
Fire, fire, 4, fire, 5, fire, 6, fire, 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 7, fire, fire.
Moto, moto. Nne, moto. Tano, moto. Sita, moto, moto, moto. Saba, moto, moto.
Everybody lift up your hands above your head.
Wote tuinue mikono yetu juu ya vichwa vyetu.
The Lord will not pass you by.
Bwana asikupite.
The days of this week,
Siku za juma hili
God is about to visit you.
Mungu atakutembelea,
God is about to remember you.
Mungu atakukumbuka.
I want you to lift up your hands.
Nataka uinue mikono yako juu,
Tell the Lord, do not pass me by.
mwambie Bwana usinipite.
Open your mouth in the name of Jesus.
Fungua kinywa chako kwa jina la Yesu.
I see there are 5 women remaining.
Naona kuna wanawake watano wamebaki.
God wants to raise them as intercessors.
Mungu anataka kuwainua kama wana maombi.
5 women, angels of God.
Wanawake watano, malaika wa Mungu.
Wherever the 5 women are,
Kokote waliko wanawake hao, watafuteni sasa, waguseni sasa.
search them now. Touch them now. Fire!
Stretch your hands towards them.
Elekeza mikono yako kwao.
Father, I release the end time unction
Baba, naachilia upako wa nyakati za mwisho juu ya wanawake hawa,
over these women. May you raise world changers.
wainue watakaobadilisha ulimwengu,
May they be history makers.
waweze kutengeneza historia.
I speak as an oracle.
Natangaza kama mtumishi wa Bwana,
I silence the voice of history in your life.
na nyamazisha sauti ya historia kwenye maisha yako.
You will be a history maker.
Wewe utatengeneza historia mpya,
You will be a record breaker.
utavunja hata utavunja viwango katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, as you're stretching your hands, there is a woman that God is healing.
Unapoelekeza mikono yako, kuna mwanamke ambaye Mungu anamponya.
There is a woman that will never forget this conference.
Kuna mwanamke ambaye hatakuja kusahau kongamano hili
In the chronicles of her life.
katika kumbukumbu za maisha yake.
I am hearing in the realm of the Spirit.
Nasikia hili katika ulimwengu wa roho.
I need to pray for a woman.
Nataka nimwombee mwanamke huyu.
I'm hearing Vicky.
Namsikia mwanamke anaitwa Viki.
And as I look into the realm of the Spirit,
Namwangalia katika ulimwengu wa roho,
I'm also seeing this woman.
namuona mwanamke huyu mwingine.
Vicky, Vicky, this woman is Vicky.
Huyu mwanamke huyu anaitwa Viki.
Your name is Vicky.
Jina lako ni Viki.
And as I look into the realm of the Spirit,
Nakuangalia katika ulimwengu wa roho,
I see it's like you're coming from a place called Gongo. Gongo.
ni kama unatoka sehemu inaitwa Gongo.
If you're there, come to the altar quickly.
Kama uko hapa, njoo madhabahuni haraka.
There is a healing anointing. I need to pray for you.
Kuna upako wa uponyaji kwa ajili yako, nahitaji kukuombea.
I need to pray for you. Your name is Vicky.
Jina lako naitwa Viki, nahitaji kukuombea.
I need to pray for you. Everybody lift up your hands.
Wote tuinue mikono yetu juu.
Your name is Vicky.
Jina lako naitwa Viki.
Vicky, I need to pray for you.
Viki, nahitaji kukuombea.
Also, there is also a man also bearing the same Alabakadosa, Likadosha.
Na pia kuna mwanaume.
If you are that woman, first come.
Kwanza, kama wewe mwanamke uko hapa, njoo.
I'm also hearing I need to pray for somebody else.
Pia nahitaji kumwombea mtu mwingine.
Kalabakados. Can I prophesy?
Je, naweza kutabiri?
I say, can I prophesy?
Nauliza, natabiri.
Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Sema prophesy. Prophesy. Shalabakadosa ragado. Everybody stretch your hands to the altar. I said your name is Vicky.
Nilisema jina lako naitwa Viki, nahitaji kukuombea.
I need to pray for you. Come to the altar.
Njoo madhabahuni.
Your name is Vicky.
Jina lako ni Viki.
Vicky, I need to pray for you.
Viki, nahitaji kukuombea.
Also, there is another woman before I bring the word shortly that I need to pray for.
Pia kuna mwanamke mwingine ambaye nahitaji kumwombea.
I'm hearing a name like Regina.
Nasikia jina kama Regina
Then I'm hearing like Ingoha. Ingoha.
Ingoha, jina
I need to pray for you.
nahitaji kukuombea.
Everybody lift up your hands.
Wote tuinue mikono yetu juu.
Sema ninatangaza kilio changu kimefika mwisho.
Ninatangaza kilio changu kimefika mwisho.
Sema natangaza kilio changu kimefika mwisho.
Natangaza kilio changu kimefika mwisho.
Kimefika mwisho. Sema ninatangaza mwanzo mpya.
Ninatangaza mwanzo mpya kuanzia leo.
Kuanzia leo, maroho yote ya kukwamakwama,
Maroho yote ya kukwamakwama,
maroho yote ya kutoendelea
maroho yote ya kutoendelea naisambaratisha.
naisambaratisha. Ninatangaza nitainuka na kuangaza, nyota yangu itang'aa katika jina la Yesu.
Ninatangaza nitainuka na kuangaza, nyota yangu itang'aa katika jina la Yesu.
Kwa sekunde 10 anza kuombea nyota yako.
Eliana B.
Every spirit of, can you stretch your hands towards her?
Elekeza mikono yako hapo madhabahuni.
And I'm saying if your name is Regina, you are also, I also need to pray for you, Regina.
Nimesema pia kama jina lako ni Regina, pia nahitaji kuomba kwa ajili yako.
I command every spirit of premature death.
Ninaamuru kila roho ya kifo cha mapema
I command it now.
na iamuru sasa, toka katika jina la Yesu.
Out in the name of Jesus. I declare be free.
Natangaza uwe huru.
I hear the Lord say, Mama,
Nasikia Bwana anasema, mama,
affliction will not rise a second time.
mateso hayatainuka tena.
And you know, a prophecy for one person is a prophecy for everybody.
Unabii wa mtu mmoja ni unabii wa watu wote.
Affliction will not rise a second time.
Mateso hayatainuka mara ya pili katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. What is your name?
Unaitwa nani jina?
Unaitwa nani? Regina nani? Simama hapa juu. I need to pray for you. Stretch your hands towards them. Shalabakadoza. Likarabazoya ndabashatalamazeya. Do you have a child?
Una mtoto?
Ndio, na watoto wawili.
Do you have a husband?
Una mume?
Na mume.
The Lord is going to wipe away your tears. When I look at you,
Bwana atafuta machozi yako. Napokuangalia
I see somebody that has gone through trials and tribulations.
namuona mtu ambaye amepitia majaribu na mateso.
God is going to wipe away your tears.
Mungu atafuta machozi yako.
Can you stretch your hands? May God wipe away your tears.
Elekeza mikono yako wakati Mungu pia anafuta machozi yako wewe.
Shalabakadoza ragadesh. Razokatesha ragados. Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Every generational curse, I command it out.
Kila laana ya ukoo iamuru itoke.
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
As I count 1, 2, 3, I set you free.
Napohesabu 1, 2, 3 na kuweka huru.
1 in the name of the Father.
Moja katika jina la Baba, 2 katika jina la
2 in the name of the Son. 3 in the name of the Holy Ghost.
3 katika jina la Roho Mtakatifu.
You are free. You are free. Go and sit down.
Uko huru, uko huru.
Everybody give the Lord a clap offering.
Wote tumpe Bwana makofi.
Sit for 1 minute.
Naomba mkae kwa dakika chache.
Today is introduction.
Leo natambulisha tu
Salamia jirani yako, mwambie salamu ya kinabii. Toa sura ya kazi. Salamia watu wawili, waambie salamu ya kinabii.
salamu ya kinabii.
Salamu ya kinabii.
Hallelujah.
Amen.
I'm so excited to be back in Dar es Salaam, Tanzania.
Najisikia furaha kurudi tena hapa Tanzania.
This is my very first time for this year to be back in Tanzania
Hii ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa Tanzania kwa mwaka huu,
because of the commitments we have in Nairobi and also in the nations.
kwa sababu ya shughuli nyingi tulizonazo pale Nairobi pamoja na mataifa,
And also this is one of the places that has a very special place in my heart.
na pia Tanzania ni sehemu ambayo ina maalum kwenye moyo wangu,
And in particular, RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe.
hasa hasa hapa RGC Center Tabata Chang'ombe.
You have a special place in my heart
Unayo nafasi maalum kwenye moyo wangu na pia kwenye maombi yangu.
and also in my prayers. It is a blessing to be back.
Najisikia baraka kurudi hapa.
This is one of the places when I come,
Hasa hii ni sehemu moja hapa ambayo nikija
I feel home away from home.
nasikia niko nyumbani, ingawa niko mbali na nyumbani.
Hallelujah. I don't know who God has sent me here for,
Mimi sijui Mungu amenituma hapa kwa ajili ya nani,
but I know God has sent me for somebody.
lakini najua Mungu amenileta hapa kwa ajili ya mtu fulani.
I may not have come with wings like an angel,
Inawezekana sijaja na mbao kama malaika,
but I have come as a messenger with a message.
nimekuja kama mjumbe mwenye ujumbe.
By a prophet, Israel was delivered.
Kwa kupitia nabii Israeli walikombolewa.
And by a prophet, Israel was preserved.
Kwa kupitia nabii Israeli walihifadhiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I did not come alone.
Sikuja peke yangu,
I have said it before. I have said it before
nilisema hiyo mwanzo
that I am a pastor's daughter.
kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji.
I believe in generational blessings.
Mimi naamini katika baraka za ukoo.
My grandmother is a pastor in the village.
Kule bibi yangu naye ni mchungaji kule kijijini,
And my mother is also a pastor in Nairobi.
na mama yangu ni mchungaji pale Nairobi.
I am a firstborn daughter.
Mimi ni mzaliwa wake wa kwanza,
And I am praying for every mother and every father here.
na namwombea mama yoyote na baba yoyote aliyoko hapa,
May your children never depart from the ways of the Lord.
watoto wako wasiache njia ya Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May your children serve God all the days of their lives.
Watoto wako wamtumikie Mungu siku zao zote za maisha yao Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive that grace.
Pokea neema hiyo.
Even your children that are not born again.
Hata watoto wako ambao hawajaokoka,
This week we are declaring salvation.
siku juma hili tunatangaza wokovu wao.
Where God has saved one,
Pale ambapo Mungu amemwokoa mmoja, aweza kuwaokoa wote.
He is able to save all. So I want to thank God for Mama Natasha.
Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Natasha.
And I want her to come and greet us.
Nataka nimpe nafasi aje atusalimie.
She's also a great woman of God.
Naye ni mwanamke shujaa wa Mungu.
I know your life will never be the same.
Najua maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
This is her first time in RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe.
Huyu amefika kwa mara ya kwanza hapa RGC Tabata Chang'ombe.
Akusalamie asikusalamie. Hebu piga makofi ya Mama Natasha. God bless you, Mama. We love you and we salute you.
Mungu akubariki mama, tunakupenda na tunakupa heshima.
Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba uangalie jirani yako macho kwa macho. Mwambie jirani, ninakutabiria kabla hii conference iishe, maisha yangu na yako itabadilisha.
Nakutabiria kama kongamano hili yangu na yako yatabadilishwa.
Sitaki kujua kile unapitia.
Jua
Jehova atakutana na haja ya maisha yako.
atakutana haja.
Pokea by fire and by force.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Angalia jirani wa mwingine, mwambie jirani, ninajua wewe ni nabii na hata mimi ni nabii. Nikikutabiria maisha yako lazima Mungu ainue. Ninakutabiria miezi ambayo imebaki ni miezi ya baraka, ni miezi ya kuinuliwa, ni miezi ya kuendelea. Mwaka huu ukiisha, watu watakuangalia na watasema, angalia kile Jehova amefanya. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Ninashukuru Mungu kuwa mahali hapa na mtoto wangu ambao amefanya nikuja hapa na apostle na senior pastor Anna ni marafiki zangu, ninawapenda sana. Tulikutanishwa na mtoto amenifanya niende mbali, akienda kila mahali katika duniani, nami ananibeba, ninaketi, ninamuombea, watu wanabarikiwa. Haleluya. Na mimi nataka nitabiria watoto wako, watoto wako watainuka na watangaza.
Minute in Jesus' name.
Naomba ukae kwa dakika moja katika jina la Yesu.
I'm only going to bring the word for 5 minutes.
Nitatoa neno kwa dakika 5.
And then I'm going to pray for some few people and prophesy. And then from tomorrow,
Nitaombea kwa dakika chache, alafu kuanzia kesho,
because now I am in Dar es Salaam, Tanzania,
kwa sababu sasa nimeshaingia Dar es Salaam Tanzania,
we shall have 2 sessions.
tutakuwa na vipindi viwili.
And I'll also create time to see people one-on-one.
Pia nitatengeneza muda kuwaona watu mmoja mmoja,
Because I believe one word from the Lord,
kwa sababu ninaamini neno moja kutoka kwa Bwana,
one word from the mouth of the prophet,
neno moja kutoka kwenye kinywa cha nabii
it will change your life forever.
laweza badilisha maisha yako milele.
I want to bring the word, but I'm still feeling there's somebody I need to pray for.
Nakaribia sana kuleta neno, lakini najisikia kumwombea mtu mmoja.
I am seeing the Lord remember this woman with the fruit of the womb.
Namuona mwanamke ambaye Mungu anataka mkumbuke kwa tunda la tumboni.
Because this woman has been believing God for a child.
Huyu amekuwa akimwamini Mungu kwamba ampe mtoto,
And the Lord is telling me to pray for you.
na Mungu ananiambia nikuombee.
I am hearing like Wema, Wema, Wema.
Nasikia jina la Wema, Wema.
Wema, I need to pray for you. Your name is Wema.
Jina lako unaitwa Wema.
Wema, come. I need to pray for you.
Nahitaji kukuombea.
Everybody lift up your hands.
Wote tuinue mikono yetu.
Shalabakadoza. Stand here. Wema. I'm hearing Wema. Shalabakadoza. Likarabazoyandabashata. Leizoyande bashalabakadoza. And also that woman that I had mentioned, Vicky. The Lord wanted to cleanse you. He wanted to cleanse your blood. I need to pray for you.
Na yule mwanamke niliyemtaja Viki, Mungu anataka kusafisha damu yake.
The reason why God sent me to Dar es Salaam is to answer the questions of your life.
Sababu Mungu amenituma Dar es Salaam ni kujibu maombi ya maisha yako.
That every impossibility in your life,
Lile ambalo haliwezekani kwenye maisha yako
it will be turned to possibility.
kitageuka kuwa liwezekano.
This week, God will answer your prayers.
Mungu atajibu maombi yako,
God will change your story.
na Mungu atabadilisha historia yako,
Your life will be turned around.
na maisha yako yatageuzwa.
Salamia mtu mwambie, naona mambo yakibadilika kwa wema wako.
Naona mambo yakibadilika kwa wema wako.
Shalabakadoza ragadesh.
Haleluya.
Lift your hands.
Inua mikono yako.
Shalabagadoza. Lazo kadesha ragados. Lipa shaze kamazo le kadesha. Lipa karoza kadesha ragados. Yando bazeya kareza. Lima hande. Do you know anybody by Kathumbi? Like Kathumbi?
Unamjua mtu anaye kwa jina hilo Kathumbi? Linafanana na hilo jina?
Nani?
Hapana.
You just wait. Everybody stretch your hands towards her.
Wote tuelekeze mikono yake kwake.
Shalamakados. Lizo yande bashata kalabazeya. Father, I thank you for this woman.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu.
The Lord is telling me to pray for two things.
Mungu ananiambia nikuombee mambo mawili.
Number one, fruit of the womb.
La kwanza ni mtoto tumboni,
And number two is for your destiny helper.
na la pili ni mtu wa kusaidia hatima yako.
There is a destiny helper that God is going to order into your life.
Kuna mtu atasaidia hatima yako, atamleta kwenye maisha yako.
Somebody that is coming to improve and benefit your life.
Mtu atakayekuja kuyasogeza maisha yako na kukusaidia.
I want you to mark that name because there is somebody that God is bringing.
Nataka hilo jina ulikumbuke sana, kwa sababu kuna mtu Mungu anamleta.
This person has what you have been looking for.
Huyu mtu ana kile unachokitafuta.
Father, as I lay my hands on this woman,
Baba, napoweka mikono yangu juu ya mwanamke huyu, natangaza na kutangaza
I decree and declare the beginning of a new season.
mwanzo wa majira mapya.
Go and succeed.
Nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe.
Go and prosper. I declare every yoke of barrenness
Natangaza kila nira ya utasa
break in the name of Jesus.
vunjika katika jina la Yesu, vunjika katika jina
Break in the name of Jesus.
You spirit of barrenness right now, break.
La Yesu. Wewe roho ya utasa, achia moto, moto, moto.
Fire! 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 It is living now.
Inaondoka sasa, inaondoka sasa.
It is living now. Fire!
Moto, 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 moto.
Fire! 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 Take the anointing in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Pokea upako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. So I am speaking for 5 minutes.
Kwa hiyo ninahubiri kwa dakika 5,
I am only laying the foundation, and I know we are going to be blessed.
naweka msingi tu na uhakika tutabarikiwa.
Lift your hand. Father, as I bring forth your word,
Inua mikono yako. Baba, napoleta neno lako,
speak to us one more time.
sema nasi kwa mara nyingine tena.
Speak to us with clarity.
Sema na sisi kwa uwazi.
Speak to us with simplicity.
Sema na sisi kwa urahisi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Shalabakadoza. Lima shalabazoya kadosh. Likarabazoya dabashata kalabazeya. In Jesus' mighty name. Shout amen.
Katika jina la Yesu sema amen.
Revelation chapter 3.
Ufunuo sura ya 3.
Revelation chapter 3,
Ufunuo sura ya 3
verse 7 to verse 8.
mstari wa 7 na hadi ule wa 8.
Revelation chapter 3, verse 7 to 8.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 hadi ule wa 8.
And to the angel of the church in Philadelphia,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia
write this thing, says he who is holy,
andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli,
he who is true, he who has the key of David, he who opens and no one shuts,
aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
and shuts and no one opens. I know your works.
Na yajua matendo yako.
See, I have set before you an open door,
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga.
and no one can shut it. For you have a little strength.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
You have kept my word and have not denied my name. 1 Corinthians chapter 16 and verse 9.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6.
For a great and effective door has opened to me, and there are many adversaries. 1 Corinthians chapter 16 and verse 9.
Wakorinto wa kwanza sura 16 mstari ule wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Father, we bless you.
Baba, tunakubariki katika jina la Yesu mkuu.
In Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
The Spirit of God spoke to me with clarity.
Roho wa Bwana amenena na mimi kwa uwazi.
And he said to me, in the season and dispensation,
Alinena na mimi kwamba katika majira na katika kizazi
there is an open door.
kuna kuwepo na mlango ulio wazi.
But the Bible also says there are many adversaries.
Na Biblia pia inasema kuna wengi wapingao.
I want to declare before I even say anything.
Nataka nitangaze kabla hata sijasema kitu.
Any adversary against your open door,
Adui yoyote ambaye yuko kinyume na mlango wako ulio wazi,
I decree and declare, let that adversary be destroyed in the name of Jesus.
natangaza na kutangaza, adui huyo aangamie kwa jina la Yesu.
Because I saw in the realm of the Spirit,
Kwa sababu niliona katika ulimwengu wa roho,
as I was praying about Dar es Salaam, the Lord showed me a door in the realm of the Spirit.
nilipokuwa naombea Dar es Salaam, Bwana alinionyesha mlango katika ulimwengu wa roho.
And you know when a door is closed, those that are in cannot come out, and those that are out cannot go in.
Unajua mlango ukifungwa, walioko ndani hawawezi kutoka, walioko nje hawawezi kuingia.
There are some of your blessings that have not yet come.
Kuna baraka zako zingine hazijakufikia.
That means there are doors that need to be opened.
Ina maana kuna milango ambayo inatakiwa kufunguliwa.
And the Lord told me, my daughter, as I sent you to Dar es Salaam, Tanzania,
Na Bwana aliniambia, mwanangu, napokutuma Dar es Salaam Tanzania,
I am sending you to open every door
na kutuma ukafungue kila mlango ule ambao shetani ameufunga.
that the devil had shut. And I began to see in the realm of the Spirit
Na nikaanza kuona katika ulimwengu wa roho milango ya kupata kazi.
doors of employment. I began to see in the realm of the Spirit doors of success.
Nikaanza kuona katika ulimwengu wa roho Ya mafanikio, milango ya kupandishwa cheo,
Doors of promotion. Doors of business breakthroughs.
milango ya mpenyo wa kibiashara.
I began to see in the realm of the spirit marital doors opening.
Nikaanza kuona katika ulimwengu wa roho milango ya kufunga ndoa ikifunguliwa.
I don't know who you are
Mimi sikuelewi wewe ni nani,
and which door you have been praying for.
sijui ni mlango gani ambao umekuwa ukiombea,
But I saw doors of nations.
lakini nimeona milango ya mataifa,
I see doors of nations.
naona milango ya mataifa.
And I hear the Lord say, any door you have been praying for,
Namsikia Bwana akisema kila mlango ambao umekuwa ukiombea,
any door you have been trying to open,
kila mlango ambao umekuwa ukijaribu kuufungua na ulikataa huo mlango kufungua,
and it refused to open, I declare, let that door be open in the name of Jesus.
natangaza huo mlango ufunguke katika jina la Yesu.
The door is open.
Ndio mlango huo ufunguke.
The door is open.
Mlango umefunguka,
Salamia mtu mwambie mlango umefunguka.
mlango umefunguka, mlango umefunguka, mlango umefunguka.
The door is open. The door is open. Everybody lift up your hands.
Kila mmoja ainue mkono wake.
Shalabakados.
Haleluya.
I began to see the Lord opening doors.
Nikaanza kumwona Bwana akifungua milango.
Shalabakados.
Haleluya.
The Lord is going to open your doors of restoration.
Mungu atafungua mlango wako wa urejesho.
I see restoration.
Naona urejesho, naona urejesho.
I see restoration. Everybody begin to speak in the Holy Ghost.
Kila mtu aanze kuomba kwa lugha.
Your door of healing is open.
Mlango wako wa uponyaji unafunguka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody begin to speak in the Holy Ghost. Oh, stand up.
Anza kuomba katika roho.
You stand up. You.
Wewe simama.
Your door is open. Lift your hands.
Mlango wako umefunguka. Inua mikono yako juu.
Lift your hands. Your door is open.
Mlango wako umefunguka.
Your door of financial breakthrough is open.
Mlango wako wa mpenyo wa kifedha umefunguka.
Lazoyakadosh.
Haleluya.
Your door of peace. I see you have not been having peace.
Naona umekuwa unakosa amani,
But God is giving you peace in your heart.
lakini Mungu sasa anakupa amani kwenye moyo wako, amani kwenye akili zako, amani kwenye roho yako.
Peace in your mind. Peace in your spirit. That door is open.
Mlango umefunguka, mlango umefunguka, mlango umefunguka.
The door is open. The door is open. Shalabakadoza.
Ukasakarabaka ikisikitikikasakaraba.
Likarabazoya. The Lord tells me to tell you, no more delay.
Mungu amenituma nikwambie, hakuna kuchelewa tena, hakuna kuchelewa tena, hakuna kuchelewa tena.
No more delay. No more delay. The door is open.
Mlango umefunguka, mlango umefunguka.
The door is open. Shalabakadoza.
Akasaka
Likarabazoya ndabashata kalabazeya. Leizoyanda bashata. I want you to mention that door that you want God to open.
Nataka ulitamke hilo, huo mlango nataka Mungu aufungue.
I see doors of business capital.
Naona milango ya mtaji wa biashara, mlango huo umefunguka, mlango huo umefunguka.
That door is open. That door is open. You will serve the Lord.
Utamtumikia Bwana, utamtumikia Bwana.
You will serve the Lord. Every limitation is breaking.
Kila kikwazo kimevunjika,
Every barrier is breaking.
kila kizuizi kimevunjika.
The door is open.
Mlango umefunguka, mlango umefunguka, mlango umefunguka, mlango umefunguka.
The door is open. The door is open. The door is open. God will prepare a table for you
Mungu atakuandalia meza mbele ya adui zako.
in the presence of your enemies. The door is open.
Bwana amefungua mlango, utaenda kufanikiwa.
Go and prosper. Shalabakadoza.
Haleluya.
Likarabazoya ndabashata. Lemazoya kadosh. Lipakadosh. No more disappointment.
Hakuna tena kukatishwa tamaa.
No more disappointment.
Hakuna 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 kukatishwa tamaa.
May the Lord make you a sign and a wonder in this season.
Mungu akufanye ishara na maajabu katika majira haya, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Any battle that is draining you emotionally,
Kila vita inayokunyonya kihisia, kiroho, kifedha,
spiritually, financially, I call that battle to an end.
na ifikisha mwisho hiyo vita.
I declare you are coming out of every wilderness experience.
Natangaza unatoka kila mapito ya jangwani,
I see the Lord opening a new chapter.
na kuona Mungu anakufungulia ukurasa mpya.
Go and succeed.
Nenda ukafanikiwe.
Shalabakadoza.
Ukasaka.
The door is open.
Mlango umefunguka.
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 Shalabakazo.
Ukasaka.
As you are lifting your hands,
Unavyoinua mikono yako,
anointing that provokes open doors,
upako unaofungua milango,
I command that anointing to fall on you now in the name of Jesus.
naamuru upako huo ukuangukie sasa katika jina la Yesu.
And I declare, under this anointing, any door that God has opened for you,
Na natangaza chini ya upako huu, kila mlango ambao umefunguka,
no devil will be able to shut it.
hakuna shetani wa kufunga.
I see somebody, you are about to handle millions.
Namwona mtu unakaribia kukamata mamilioni,
You will touch money in ways you have never imagined.
utakamata fedha ambazo hujawahi kuzifikiria.
Your goods and services will be in high demand.
Bidhaa zako zitakuwa zinatakiwa sana.